Unapokuja mbele za Mungu, lazima muondoe aliye mbele yako.
When you come before God, you must remove the one who is in front of you.
Umuondoe aliye pembeni yako.
Remove the one who is beside you.
Umuondoe aliye pembeni yako.
Remove the one who is beside you.
Umuondoe aliye nyuma.
Remove the one who is behind you.
Umuondoe unayemjua yoyote.
Remove the one you know, whoever, and say, today it's I.
Useme leo ni mimi. Ndio maana wote waliopokea kwa Mungu, Bible inasema wakamlingana Bwana,
That's why all them who received God, and the Bible says they pleaded to God,
akageukia ukuta.
and he turned to the wall.
Usiwe mbele za Mungu
Do not be before God
ukajiona uko katika kundi la watu.
and see yourself you are in the group of people.
Jione ni wewe leo.
See yourself today.
Ni wewe na Yesu.
It's you and Jesus.
Ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha,
If you want to see God in life, you must remain alone.
lazima ubaki peke yako. Sasa mbona kuna watu wengi hapa, nitabakije peke yangu?
There are a lot of people here. How will I remain alone?
Leo utasukuma na utawajua hawapo.
Today, you'll push and you'll know that they are not there.
Utajua kabisa uliye jirani yako sio tena jirani yako.
You will know your neighbor is no longer your neighbor.
Aliye karibu na wewe utamuona yuko mbali,
The one who is close to you will find them, they are very far.
na wewe uko mbele za Bwana.
And you are before God.
Nafsi yako, moyo wako lazima ubaki peke yake mbele za Bwana.
Your soul, your heart must remain alone before God.